Charles Karugia, but yenye inajulikana ni Charlex. Mzaliwa wa Limuru, place called Rironi. Huko ndo nimezaliwa, kulelewa. Kusoma pia ni huko. Nimesomea primary called Rironi Primary School. And then nikatoka Rironi nikasomea Ngenia High School. But sikumalizia Ngenia, nikabidi tu tena nimerudi Rironi, nikasomea Rironi High School. From Rironi nikatoka side za Limuru nikaenda Nairobi, nikasomea shule inaitwa Jordan. Ndo nilijoin college inaitwa Jordan. Nilikuwa nasomea fashion and design. Nikasoma for 3 years. Now from Jordan nikamaliza, sikufanya hiyo kazi. Juu venye nilimaliza sikufurahishwa, yani kenye nilikuwa na expect kutoka kwa hiyo career haikunifurahisha, so nikaachana na hiyo, nikajoin sasa hii. But this one ni interest nilipata nikifanya fashion and design, kwenye tulikuwa tunapiga, kuna venye tulikuwa tunashona nguo tunapeleka kwa studio zinapigwa picha. So nikaona it's more better kufanya hiyo cause mi sana sana napenda mambo technical. So nikaona photography ni better kuliko hii ingine, so ikabidi ni shift. Kwa venye nilimaliza mambo na fashion and design, ikabidi tu nirudi Jordan, nikasomea mambo na photography, nikasoma a short course ya 3 months, wakanionyesha basics za Photoshop na how to handle camera and all that. And then from there sasa ndo nilianza kujifanyia kazi yangu sasa, nikanunua kamera and nikaanza kazi ya outdoor. Nikaanza kutafuta models hapa na pale nikifanya training, but nilifanya training for almost a year bila kufanya ikiwa kazi, ikiwa training peke yake. Sawa. Hiyo ilikuwa 2015 ndio nilifanya hiyo training kidogo kidogo until venye niliweza kushika vizuri kamera and all that, nikaanza business, nikaanza place inaitwa Swatch. Kuna mkahawa ilikuwa inaitwa Swatch, ilikuwa Limuru. So huko ndo nilianza kama marketer. Nilikuwa napiga picha na market the place. Hapo ndo nilianza kazi ya photography vizuri. From there nikafanya huko for 6 months, nika quit huko kazi, nikaanza kujifanyia sasa yangu. Nikaanza na events na outdoors. Until tena nikafanya na ku organize shoots, tunafanya na models and then na watumia picha until sasa nikapata pesa mzuri, nikafungua studio yangu ya kwanza. Ndo nilitoka Nairobi, hiyo time nilikuwa bado Nairobi. Ikabidi nimetoka Nairobi, nikarudi Mai Mahiu. Kurudi Mai Mahiu, nikafungua studio yangu ya kwanza, nikachukua a 2 bedroom house. Moja nikaitengeneza ikiwa studio and then hii ingine ilikuwa yangu ya kuishi. Nikatengeneza studio, nikafanya for I think a year and a half. And then ika happen an incident, ikabidi nimefunga. Nikafunga for another one year. Tena nikatafuta pesa ingine, nikafungua ingine. Nilianza 2015. 2015 nikafanya training hadi 2016. 2016 nikaanza training. Nikafanya Swatch. Swatch nikamaliza Swatch, nikakuja 2017. 2017 huko katikati ndo nilikuja Mai Mahiu. And then nikafanya huko hadi 2018, 2019 studio yangu ya kwanza ikaibiwa. So ikabidi nimeshift, nikafunga, ikabidi nitafute pesa ingine nifungue studio ya pili. Studio ya pili nikafungua nayo ikaenda for a year. Hiyo nilifungua around 2020, hii time ya corona. Nikafungua hiyo time nikafanya fanya hadi 2021 ndo nilishift. Hiyo ni kushift tu, nilishift juu the room ilikuwa kidogo, ikabidi nimeshift nikafungua sasa the current one. So from 2021 ndo nilifungua hii, nimekuwa hapa from 2021 hadi wa leo. Hata before studio ya kwanza, kuna hiyo time yenye nimekwambia nilikuwa nafanya kazi Swatch. Hiyo time ilibidi nitafute do juu si unasikia nilikuwa shule, nilikuwa nasomea fashion and design. So kushift kutoka fashion and design and then familia bado haijaelewa the main reason yenye unatoka kwa course yenye wamekupeleka usome uende kwa ingine, hauwezi wa include kwa hiyo biashara yako. You have to kutafuta kazi ndio upate pesa ununue kamera. Sawa.
So challenges zilianza hapo, kutafuta pesa ndo ujinunulie kamera, and then at the same time uweze kuquit kila kitu ndo uweze kufocus kwa kitu mpya, na hiyo time hata huna pesa. So ni una struggle ukijitafutia zingine za kujirisha na kununua kamera. Sawa. Plus at the same time umesikia hapo ni kutrain na train, siku earn na earn, ni kutrain na train. Sawa. Challenge ingine ilikuwa security. Security ilianza from that time. Before hata nifungue studio, kuna incident ili happen, nikakuwa conned. Kamera zenye nilikuwa nimenunua kamera tatu na zingine ikabidi nimehire. Mtu akani con in such a way ilibidi amebeba kila kitu, mimi nikabaki bila. So security imekuwa struggle, na pia vitu ni expensive. Kusema ni mambo na photography, vitu ni very expensive. Cameras ni very expensive na hizi vitu zingine. Sawa. Na pia kumarket pia ni kazi. Juu kazi unajua ni watu wengi wenye wanafanya photography. But kuifanya up to a point yenye wewe mwenyewe unajifanyia yako na inasimama, it's a challenge. Eh? Challenges za biz ziko, mtu hawezi sema ati hakuna, ziko, but ni tofauti. Sawa. One ni finances, hiyo kila mtu anajua. Hii biz inahitaji do. Sawa. Na kuisustain unahitaji do. One, cause ya equipments. Equipments ni very expensive. Second ni face. Na kitu tunauzaga inaitwa face. Sawa. The moment mtu anakuja juu kama hii ni studio. So kitu ya kwanza yenye anaangalia ni face ya studio yenyewe venye inakaa. Sawa. Kama ni zile vitu anapigwa nazo ni lazima zikue pricing na ni lazima zikue satisfying kwa customer. Sawa. Na hizo vitu si cheap, ni very expensive. So challenge ni one ni finances, second ni market. Sawa. Hii unajua ni tofauti sana na vitu zingine kama food na manguo na hizi zingine. Juu hizo ni vitu mtu ana need. Hii ni want, kitu yenyewe mtu anaweza kaa bila. So ni lazima u make sure market yako iko sawa, yenye inaweza kuvutia customer aweze kuja kwa biz yako. Okay, ile kitu huwa inafanya ni I keep going kwa kazi yangu sana sana, one ni passion, eh. Hii kazi yenye nafanya naifanyaga mostly cause ya passion. Ni kitu yenye mimi hata mimi mwenyewe nikifanya nasikia niko satisfied. Unaona? Pia nimeweza ku create a market kwangu mimi mwenyewe in a such a way that nime create hata community, ni kama community yangu yenyewe inanitegemea. So definitely hata kukiwa na challenges au watu ni lazima waserviwe. So I have to be there. Sawa? So one ni passion, second ni community. Community yenye inanitegemea ndio inani keep pushing. Mimi kwangu in 10 years si kuretire, but nataka nikue nimefanya kazi yangu nimemaliza, niko kando. Sasa nafunza watu wengine tofauti, wawe ni wao wanafanya hii kazi, wawe wanasaidika kutoka kwa hii kazi, mi nikiwa kando, mi nawasaidia nikiwa kando. Mi personally kwenye naweza penda kujiona in the next, sana sana huwa napigia na 10 years, eh. 10 years nataka nikuwe nisha create a place, yani hii studio yangu ikuwe si studio peke yake, ikuwe ni kama an institution. Sawa, pahali watu wanakuja wanatrainiwa, cause bado nakuaga na watu huwa na train mambo na photography na videography. So nikuwe na pahali naweza kutrain watu mambo na photography na videography. Where I am ni a remote place yenye hakuna hizo resources zenye watu wanafunzwa mambo na photography na videography. Ni sawa? So hii naomba kabisa ikuwe iko na that place yenye watu wanaweza kuwa wanafunzwa. Sawa. Pia nataka ikuwe na studio yenyewe ikuwe ni iko ni facility yenye iko na space mkubwa ya watu kufanyia kazi. Sawa. Ikiwa na watu kama 20, at least kila mtu anapata place yake yenye anaweza fanyia kazi. Efforts zenye na make, one ni ku create, kuna vitu tunaitaga targets, eh? Ku create targets na ku make sure hizo targets na hit targets zote zenye nimepanga from now to 10 years, eh? So kuna na set targets na make sure na Make efforts za kuhit hizo targets. One ni kucreate studio. Like now nimekwambia in one year nimeweza kushift kutoka kwa one studio to a bigger studio. So nataka every year nikuwe na shift ama na ongeza na expand studio yangu inakuwa kubwa kubwa. Juu si in 10 years nimekwambia nataka ikuwe institution kubwa. So definitely within that time kama nitakuwa nimeset hizo targets za every year naongeza studio, by that time itakuwa ishakuwa kubwa na itakuwa imecreate job kwa other people. Kusupport biz yetu ni kukuja. Mko welcome, kila mtu ako welcome kwa hii studio yetu. Unaweza kuja anytime, tuna offer all type of shoots. Tunafanya outdoors, indoors, weddings, all events, na pia tunafanya videos, all coverages, and pia tuko na frames, mounts na kila kitu yenye iko covered na photography. Ako welcome na tuko located at Jordan Building, second floor, at Mai Mahiu Town. Kwa Facebook anaweza tupata through Wolfy Image Studios, kuna page yetu iko hapo, na pia kwa Instagram kuna Wolfy Image Studios pia, na kwa namba tutawaandikia hapo chini. Yes, na we'll be right back after this break. Yes.
Hey guys, this Memphis Designers here, and I'm chilling with Mzee Kenya Studios. Keep watching this channel. You can like, subscribe, and comment down the section. Peace out.
Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision.
Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality precise services. We are brim equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our two YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision.